Kuna viongozi si wapo serikali, mtuambie, ni mwanasheria, mtuambie leo hii. Mimi mwenye labda kumbe huwa anagundulika kwamba aliyesababisha hiki nani tukio la nani la mauaji, labda mfano mna huwa mnakamata.
Matembele.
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 Wakati nyinyi mnasema matembele, na mimi nataka niwape kauli mbiu kamoja kwamba mimi nikisema watu wenye albino mnasema wana haki ya kuishi kama wengine. Ganga kwa waganga kwa waganga, uganga ndio unatajwa kila tukio linalotokea, mganga akosi. Kila tukio linalotajwa mganga akosi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kutoa elimu hata wengine ambao hawajafika hapa huko vijijini, mwende mkawaambie kwamba hawa watu ni ndugu zetu, wana haki kama wengine ya kuishi. Jamaa, kwa sisi tunatofautiana nini ninyi na nyie? Sisi tunao kama nyie. Wanaolewa kama nyie. Tunafanya kazi kama nyie. Kila kitu tunafanya kama nyie. Isipokuwa tu tofauti ya nyinyi na sisi ni kwamba mnaporudi katika majumba yenu kule, kuna waganga wengine hawajapata nafasi ya kuhudhuria hapa. Mwende mkawaambie kwamba wale watu wenye albino wana haki ya kuishi kama watu wengine. Unapokatisha maisha yao, maana yake ni kwamba na wewe ipo siku utakufa. Hiyo dhambi ambayo umeifanya mbinguni utakwenda kufanya nini? Kuhukumiwa nayo. Kwa hiyo waganga, kikubwa ambacho napenda kuwaomba ni kwamba tuendelee kuwaweka watu wenye albino, hasa kuwalinda watu wenye albino, waendelee kuishi kwenye mazingira mazuri, ambapo kwa sababu gani sasa hivi tunaishi maisha ambayo tukilala hata kama kitu kimegonga tu bati unashtuka, unasema umekuja sasa hapo. Unaona? Sasa inapotokea hali kama hiyo ya kumshawishi mtu kwamba akakate kiungo cha mtu mwenye albino, manake ni kwamba mnakatisha uhai wa nani? Wa binadamu kama nyinyi. Mtu mwenye albino ana haki ya kuishi kama watu wengine. Kwa maana hiyo sasa tuendelee kuwaomba wenye albino
Wana haki ya kuishi kama wengine.
Ndugu zangu, kwenye sakata, sisi watu wenye albino tulikuwa tuna maadui hawa wawili hapa duniani. Wa kwanza walikuwa ni waganga waganga ile kabla ya hawajaboresha jina imekuwa Waganga wa kienyeji.
Waganga wa kienyeji.
La pili ni jua. Sisi watu wenye albino tunaathirika sana na jua. Tunapochomwa jua tunapata mionzi, tunapata kansa na hivyo tunapelekea kufariki mapema kabla ya umri ambao Mungu amefanyaje? Ametuwekea. Cha pili, waganga wa kienyeji, tulikuwa naamini kwa sababu waganga wa kienyeji ndio walikuwa ni nani? Ni watu ambao wanakatisha maisha yetu. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda na serikali kutoa tamko kwamba CHAWATIATA waendelee kutoa elimu juu ya mauaji ya vikongwe, watoto na watu wenye albino, na CHAWATIATA kutushirikisha sisi watu wenye albino, maana yake ni kwamba kuna asilimia kidogo zimepungua, kwamba waganga sasa ni nani? Ni ndugu zetu. Watu wenye albino hawatokei mapolini kwamba wanaishi kwamba hawatokei mapolini wanakuja kuishi na watu. Nyinyi ni wazazi wetu, tunatokea kwenu kabisa. Maana yake ni kwamba tukisema hapa hakuna mtu ambaye hana ndugu yake mtu mwenye nini? Mwenye albino.